Sasa hapa ni mahali ambapo ni rahisi kuongea, ni nyumbani hapa. Kwa hiyo kitabu cha Timotheo wa pili. Huyu Timotheo wa pili sio mtu, ni sura, ni kitabu cha pili kwa Timotheo. Unajua kuna wakati huwa tunasema Timotheo wa pili, Timotheo alikuwa kuna wa kwanza na wa pili. Hapana, Timotheo na ile sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Nilikuwa najua nimefungua Biblia ya Kiswahili, kumbe ni ya Kiingereza. Sasa na mimi napenda ningesoma ya Kiingereza, mimi ni Kiswahili. Naomba ni iruhusu tena nifungue ya Kiswahili hapa. Najua ni mstari ambao ni mstari ambao ni nani sana, ni wanasema ni nilikuwa natafuta, lazima niongee, ni mstari ambao ni wa familia. Sikutaka kusema hivyo. Nataka kusema ni mstari ambao ni sio wa kawaida. Sasa naogopa kusema kawaida. Nasemaje hapo? Watumishi wa Mungu. Neno familia tunasemaje hapo? Uliozoeleka hivi. Sasa kusema kawaida nafikiri tusiseme hivyo. Haleluya. Ngoja niruhusu kidogo, nachukua Biblia yangu hapa. Najua niko nyumbani, sina haraka sana. Haleluya. Mnatawala, tawala Yesu. Ndio. Nimeshapata ya Kiswahili. Sina. Kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili anisomee, anisaidie kusoma kwa haraka hapo tafadhali. Asome tu kwa sauti kwa haraka. Maana kangu inanirudisha kwenye. Sawa, imekubali. Sawa. Asante sana. Aya, nasoma. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Haleluya. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa watu wako mahali hapa katika mchana wa leo. Wewe ni Mungu unayezungumza nasi, wewe ni Mungu ambaye haujaacha kutuelekeza, unatupenda, unataka tukue katika kimo na ufahamu, ili tuweze kuwa na maarifa na kuishi maisha ambaye yatakuwa ya kuzalia matunda katika ulimwengu huu Bwana. Na kutukuza kwa ajili ya neno lako. Baba, niko mahali hapa, unitumie kama chombo kuweza kuzungumza mioyo ya watumishi wako. Neno lako halijawahi kuwa la kawaida, hata tutakapolisikia tena na tena na tena na tena. Sema nasi tena katika wakati huu na saa hii, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linakuja kwa Timotheo. Baada ya mambo kadhaa, Mungu anazungumza na Timotheo. Anamwambia, kwa sababu hii nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Kama unaandika ujumbe ambaye nataka tuzungumze katika mchana wa leo ni kuichochea karama. Hivyo tu, au kwa maneno ya Kiingereza, fan into flame. Chochea karama. Tupo katika dunia hii na Mungu ametuweka mpaka sasa kwa ajili ya makusudi ya kuupanua ufalme wake. Hana haraka ya kukuchukua wewe. Ingekuwa ni hivyo angeshakuchukua. Lakini bado tuko mahali hapa na Mungu anaipenda dunia. Unajua kitu cha ajabu sana, wakati mwingine sisi tunachukia kile ambacho Mungu amekipenda, tena ameonyesha anakipenda upeo. Kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 16 tunafahamu hiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu. Mungu anapenda dunia. Mungu anapenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu anapenda ulimwengu.
Na Mungu kwa sababu anaupenda ulimwengu, anautakia mema ulimwengu, anatakia ulimwengu huu ufalme wake ukaweze kupanuka. Na ufalme huu hauwezi ukapanuka pasipo kitu kimoja. Mwambie jirani yako, pasipo wewe. Yaani Mungu ili ufalme wake upanuke katika ulimwengu huu unakuhitaji wewe. Najua mitazamo yetu ya kidini na mapokeo, na ndio maana wengi tumejificha katika vyumba vya maombi. Tunataka Mungu apanue, Mungu afanye, Lakini katika mpango wa Mungu, Mungu hajakusudia kuupanua ufalme wake pasipo wewe, pasipo mimi. Ungepiga makofi uone jinsi ambavyo wewe una maana kwa Mungu. Miongoni mwa mababa wa imani katika karne ya kwanza ya kanisa la kwanza hapa duniani aligundua kweli hii na akazungumza kweli hii. Na nilikuwa naongea hapa ibada ya Kiswahili asubuhi, ya Kiingereza, samahani. Ya Kiingereza, asante Bishop. Ibada ya Kiingereza asubuhi, nikasema hiyo statement niliiweka katika status yangu ya WhatsApp. Kila nikijaribu kuibadilisha naona hapana, bado nahitaji kuisikia tena hiyo discovery yake. Sasa najua tumeweka zile status. Najua kuna watu kama tumewasiliana kwa WhatsApp utakuwa umeona hiyo status. Ingawa najua kuna watu katika hii dunia wao huwa wanaangalia nani ana huwa unaweza ukafikiri watu hawakuoni kwenye social media. Kuna watu wanajua nani ana like, lakini yeye halike, anajua nani ana like page zako. Kuna watu wanamwambia, kuna ndugu ananiambia, kuna fulani unamfahamu, namfahamu yule ambaye huwa ana like page zako. Yes, sijakuona akilike page zangu. Nasema wow. Kumbe kuna watu wanaangalia nani ana like page zako. Sasa nilishindwa kuondoa ile status au ile statement kwenye WhatsApp kwa sababu niliona ni katika kweli hii, ni katika uelewa huu ndipo ambapo tunaweza tukawa na ufanisi katika ulimwengu huu. Mungu anasema hivi, pasipo Mungu hatuwezi. Pasipo Mungu hatuwezi jambo lote. Tunakubaliana katika hilo? Hakuna mtu yote katika si watu ambao tunaijua kweli ya Mungu ambaye tunajua kwamba tunaweza jambo lolote pasipo Mungu. Ukianza kuona tu unaweza pasipo Mungu, ujue umekwisha kupotea. Pasipo Mungu hatuwezi jambo lolote. Lakini anasema hivi, pasipo sisi Mungu hatafanya jambo lolote. Sasa kwa Kiingereza anasema hivi, without God we cannot, and without us God will not. Sasa kuna mambo mawili hapo uyatofautishe hapo. Sisi pasipo Mungu we cannot, maana yake ni swala la uwezo. Yaani hatuna uwezo wa kufanya jambo lolote pasipo Mungu. Lakini inapokuja pasipo sisi, God will not, ni swala la mapenzi. Yaani Mungu anaweza kufanya. Angeweza kabisa hii dunia akaipindua, akalazimisha kila mmoja aokoke, akalazimisha kila kitu, angeweza, ana uwezo huo kwa sababu tunamwamini Mungu anayeweza yote, anaweza. Lakini kwa utashi wake aliamua asifanye. Kwa hiyo ndugu yangu, unapokuwa unaomba Mungu, fanya mambo hapa duniani, fanya mambo hayo duniani, anakuambia I will not. Kwa hiyo lazima mwanadamu ahusike hapa duniani ndiye Mungu afanye. Sasa unaweza kuwa unaniangalia sana unasema unaongea nini? Hata muujiza mkubwa ambao ulitokea hapa duniani kuliko miujiza yote Muujiza wa wokovu, ili kuona ya kwamba Mungu hajakusudia kufanya jambo lolote hapa duniani pasipo kumuhusisha mwanadamu, ilimbidi Yesu aondoke katika hali ya uungu aje katika hali ya ubinadamu, ndiyo aweze kwenda kukamilisha wokovu hapa duniani. Ingewezekana tu yafanyike haya mambo katika hali ya kiroho, ili pasipo mwanadamu asihusike. Ingewezekana. Lakini ilibidi Yesu achukue mwili. Maandiko yanasema yeye akaja, akauchukua mwili, akakaa ndani yetu, nasi tukaona utukufu wake. Haleluya. Kwa hiyo ilibidi achukue mwili ili iweze kufanyika. Sasa najua watu wengi kwa sababu ya mitazamo mbalimbali, ya mapokeo mbalimbali, tunafikiri ya kwamba Mungu anafanya kazi vizuri zaidi kama sisi tukitokomea, tukidisappear. Sasa kuna watu nimewafahamu hata ile kitabu kile cha Yohana sura ya 3 mstari 30 pale Yohana anaposema ya kwamba mimi nipungue wewe uongezeke. Mimi nipungue wewe uongezeke. Mimi nipungue wewe uongezeke. Uongezeke Bwana, uongezeke sana. Mimi nipungue wewe uongezeke. Sasa kuna wengine ile kupungua wanafikiri ya kwamba ni kudisappear. Yeah? Yeye aongezeke. Kwa hiyo mimi najificha. Sasa nilikuwa nawakumbusha ibada ya asubuhi hapa. Najua Bishop amekuwa akitukumbusha. Sasa sijajua nyinyi kama mnakumbuka haya. Mpango wa shetani kwa mtu aliyeokoka, yani kabisa. Bishop alikuwa anatuambia kwamba anakusudia ukishaokoka ujifiche, usionekane kabisa. Nataka ukae nyumbani kwako. Tena nyumbani kwako, sio ukae sebuleni. Kumbuka kwa sababu ukae uende chumbani, na kule chumbani usikae chumbani. Ujifiche chini ya uvungu kule, ndio mahali ambapo unatakiwa kuwa. Uongezeke Yesu ukiwa uvunguni kule. Wewe umepungua. Mungu hajakusudia to disappear ili afanye katika dunia hii. Mungu anataka, yeye anataka aweze kwenda kututumia sisi ili kuweza kuleta badiliko katika dunia hii. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anatakiwa kulalamika mambo yanapokuwa hayaendi sawa sawa. Wewe uliomwamini Mungu amekusudia kabisa ya kwamba wewe ukalete tofauti. Mahali palipo na giza pawe na nuru. Haleluya. Mahali pasipo na amani pawe na amani. Mahali ambapo hakuna haki iwepo haki. Mahali ambapo kumejaa hofu na mashaka liwapo tumaini. Mungu amekusudia kukutumia wewe, na hatafanya pasipo kukutumia wewe. Kwa hiyo tunapoishi katika ulimwengu huu, mwambie jirani yako usitokomee. Mungu anakutaka katika picture. Haleluya. Kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunaishi hapa duniani, wakati fulani tunafikiri ya kwamba tuko hapa tu duniani, Mungu anachokitaka ni kwamba tuwepoepo tu hapa duniani tukingojea tuweze kwenda kuurithi ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu. Tunataka kuurithi ufalme wa Mungu. Wangapi wanaongojea kuurithi ufalme wa Mungu? Kumbuka miaka yetu ile. Na mimi sasa nimeanza kuwa na miaka yetu. Haleluya. Nimeanza kuwa na miaka yetu, si kama mnanielewa.
Miaka yetu kuna wimbo maarufu sana kwamba tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidi. Amuitie kwa sababu amkwepe miaka yetu ile. Ufalme mwema, hata nikifa nitatawala tena. Nimeahidiwa ufalme, nimeahidiwa. Mfalme mwema, hata nikifa nita. Kwa hiyo kwa huzuni kabisa tunanyong'onyea. Tutangojea kufurahi tukiingia katika ufalme ule. Kwa nikwambie kitu kimoja, huo ufalme hatungojee kuja, utakuwepo. Ufalme tunauishi sasa. Haleluya! Ufalme tunauishi sasa. Na huo ufalme tunauishi sasa, tukitambua hiyo, tunajua kabisa ya kwamba huyu Mungu hatuwezi jambo lolote pasipo yeye. Lakini hakuna jambo litakalofanyika pasipo sisi. Tutakaa katika hii dunia sio kama watu ambao wanaungojea ufalme, ila watu ambao wanaupanua ufalme. Sasa usipate backward. Kuna wengine ambao wao wanaona ya kwamba, unajua tofauti ya watu ambao tumeokoka na watu ambao hawajaokoka. Watu ambao hawajaokoka wao wanafikiria kwamba pasipo Mungu wanaweza. Ndio naamini hivyo. Ndio tofauti tu. Yaani wanaweza pasipo Mungu. Hawamhitaji Mungu. Wanaweza pasipo Mungu. Wanafanya mambo mengi kwa bidii nyingi wakifikiria kwamba wanaweza pasipo Mungu. Lakini wewe ambao umeletwa katika ushirika na Yesu Kristo, imekuthibitishiwa na umethibitishiwa ya kwamba hautaweza pasipo Mungu. Na ndio maana hii siri ambayo umekuwa nayo na umejua ya kwamba Mungu amekusudia kufanya kutumia wewe ili kuleta badiliko, inakupa ujasiri, inakupa nguvu, inakupa hamasa ya kuendelea kuishi hapa duniani. Unajua, sijui mimi bado natamani kuwa hapa. Hapa hapa. Mimi huwa napata shida kidogo kwa watu ambao wanaihimiza siku ya Bwana ije. Sio kama mnaelewa. Yaani wanahimiza siku ya Bwana, wamechoka. Yaani wao wamechoka na uje upesi Bwana. Tunataka kwenda mbinguni. Na wengine wakatengeneza. Ngoja nikwambie, mimi toka nimeokoka sijui ninyi jamani. Miaka imepita zaidi ya miaka mingapi sasa? Nakumbuka tu tarehe niliokoka mwaka 94 mwezi wa 8 tarehe 4. Miaka mingapi imepita sasa? Ndio nilikutana na Yesu Kristo. Nimelelewa katika familia, lakini nakumbuka nilipokutana na Yesu Kristo, kwa sababu wokovu sio urithi, sio dini ya kurithi. Toka wakati ule nilipookoka mimi, hakuna unabii ambao ulikuwa ni maarufu sana. Ya kwamba tazama naja upesi, nasema Bwana wa majeshi. Rafiki yangu mmoja tulikosana kidogo kwa sababu wao waliamua kuweka tarehe. Waliweka tarehe kabisa ilikuwa mwaka 2000 kwamba lazima kanisa tanyakuliwa kwenda mbinguni. Na rafiki yangu huyu anampenda Mungu, akachukua mfungo wa kusubiri kwamba sasa Yesu anakuja. Mimi nikamwambia, vipi kama alafu asipokuja itakuwaje? Yule ndugu kabisa alikasirika. Sasa unakasirikaje ndugu kama wewe unajua kama ndo sasa Yesu anakuja. Kwa sababu tulie kwamba anakuja, unakasirika kama Kama Hallelujah. Hallelujah. Kwamba kwa hiyo alikasirika sana na akawa na hasira kabisa. Akasubiri mfungo akafanyika, kampeni ikafanyika. Na mimi sijui kama mlikuwepo miaka 2000. Kampeni ilifanyika sana, Yesu anarudi, nabii Yesu anakuja. Kuna wengine waliamua kabisa baada ya kuona kwamba kunaonekana kuna dalili ya kutokutokea, wakaamua kuwachomea moto kwenye kanisa huko kabisa. Mmesikia stories za kina Kibwetere miaka ile. Sasa point yangu ni nini? Haina maana ya kwamba Yesu Kristo hatarudi. Yesu atakuja kabisa. Na mimi nangojea hiyo siku itakuja ambapo nitamuona Yesu Kristo akishuka na mawingu. Yaani inakuja.
Lakini hainifanyi mimi eti nibadilishe behavior kwa sababu Yesu anarudi. Ukianza kuona tu ya kwamba ukiambiwa Yesu anarudi unaanza kufikiria jinsi ya kubadilisha behavior, ujue kuna tatizo kubwa. Kwa sababu atakapokuja kweli hautakuwa na huo muda. Kwa hiyo ni kawaida kuambiana tujitakase, Yesu anakuja. Ukianza kuona kwamba hiyo message inakuhusu wewe, yani kwamba na wewe unaanza kuwa na mkakati wa kujitakasa, Yesu anakuja, ujue una shida tayari. Yesu Kristo sio tu kwamba atakuja, Yesu Kristo amekuja, anakaa ndani yetu. Kwa hiyo swala la ushirika na utakatifu halihitaji kampeni ya kwamba Yesu Kristo anakuja, kwa hiyo nianze kujiandaa Yesu akija ili kwamba nisiachwe. Ndugu yangu, unatakiwa ujue ya kwamba unajua, ya kwamba unaelewa, ukigeuka mashariki, kaskazini, kusini, yani akija Yesu, oh haleluya, wewe sio wa kuachwa. Ila ukianza kuona kuna kuanza kujiandaa, ujue tayari sio kama utaingia kwenye shida, umekwisha ingia kwenye shida tayari. Sasa tumepewa fursa ya kumjua Mungu sisi tuliookoka. Mungu ametufunulia kumfahamu yeye. Na kinachotokea tunapomfahamu Mungu, tukamfahamu Mungu, ndiyo inatupa uelewa wa kujifahamu sisi. Watu wasiookoka hawajifahamu vizuri kwa sababu moja, wana shida moja tu, hawamjui Mungu. Daudi anasema maneno haya, kitabu kile ambacho najua mstari tunaupenda sana pia. Twende kitabu kile cha Zaburi 139. Fungue Biblia zetu. Haleluya. Muulize jirani yako, unamfahamu Mungu? Ukimfahamu Mungu, na nikisema kumfahamu sio habari za story, sio kuelezewa, sio kuhadithiwa. Yaani ukakutana naye yeye mwenyewe. Zaburi ile ya 139, najua tunafahamu huo mstari, tunausema ule mstari, Ni zaburi ambayo ina excite. 139 Zaburi. Na ule mstari wa ngapi? Mstari wa 14. Nasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Najua hii ni zaburi ambayo ina excite. Ukisoma hapa hiyo zaburi kuanzia mstari wa kwanza, pata muda wa kusoma tu. Mtumishi wa Mungu Daudi anapofikia ya kujua ya kwamba ameumbwa kwa jinsi ya kutisha, ni pale anapokuwa amemfahamu Mungu. Anajua ya Mungu ya kwamba huyu Mungu ambaye ameingia katika ushirika naye anajua yote. Yeye ni omniscient God, anajua yote. Huyu Mungu yeye anaweza yote, ni omnipotent God, anajua yote. Huyu Mungu anaweza yote. Alafu ndio anajigundua kwa jinsi gani ambaye yeye ametengenezwa ama ameumbwa kwa namna ya kutisha. Kwa hiyo taswira halisi ya kwako wewe ya kuweza kumjua ama kujifahamu inaanza baada ya kumjua Mungu. Pasipo kumjua Mungu haujifahamu, hauwezi ukawa una ile utambulisho au identity yako halisi ya kile ambacho Mungu amekuumbia. Inaanza baada ya kumjua Mungu, unajijua wewe. Sasa kama hujamjua Mungu, utapewa kila aina ya identity au utambulisho na wewe utaukubali. Na kwa bahati mbaya, maeneo mabaya ambayo watu wamejipa utambulisho mbaya zaidi ni katika jamii ya walokole. Namshukuru Mungu mimi sio miongoni mwa walokole.
Wengine wanafikiri ya kwamba Mungu anafurahi sana kama wao wakionekana, yani ni watu goigoi, wao ni vipanzi, wao ni visisimizi, wao ni vikuku. Tayari hao watu vidudu hivyo vipo, Mungu aliumba tayari. Kuna kuku, hata tena mwanadamu wewe kuku. Kuna sisimizi, hata kiwete na wewe sisimizi. Eh? Mimi si kitu. Sasa wewe nini? Maana ukiwa hakuna kitu ina maana hakuna kitu. Sasa wewe, mimi si kitu. Mungu anakuangalia, mimi nakuja mbele zako baba, mimi si kitu. Sasa wewe kama unawezaje kuwa si kitu alafu kawa tena unasema unaongea? Sasa hiyo ni mitazamo ya kidini. Ukianza kuona unafikiri ya kwamba Mungu anafurahia au anatukuzwa kwa wewe kudisappear, wewe kuwa si kitu, ujue kwamba hiyo haitokani na Mungu. Mungu anapotuita katika ushirika, yeye anataka tujitambue ya kwamba sisi ni kitu, ametuumba. Mtumishi wa Mungu Daudi hapa anazungumza, anasema amegundua jinsi alivyoumbwa kwa namna ya ajabu. Hauwezi ukawa umeumbwa kwa namna ya ajabu alafu ukawa si kitu. Oh, sio kama mnanielewa. Hatuwezi tukagusa dunia hii, hatuwezi tukaupanua ufalme wa Mungu kwa ufanisi na kwa mafanikio kama dunia ina watu wasio, ina kanisa lisio kitu. Kwa hiyo wewe ni kitu. Wewe ni mtu ambaye Mungu alimuumba kwa thamani na alikusudia kabisa ya kwamba unapoingia katika ushirika na yeye, kwanza ujitambue wewe ni nani. Haleluya. Na baada ya kujitambua wewe ni nani, haijalishi jinsi ulivyo, utambue ya kwamba hapa dunia hii ni ya Mungu na Mungu amejidhihirisha kwetu kabisa. Yaani sikiza wewe nikwambie, hauhitaji kwenda mbali sana mlimani ili ukutane na Mungu. Mungu unatembea naye kila mahali, unamuona. Ukiangalia jinsi alivyojifunua katika nature, huyo ni Mungu. Yaani ukiangalia ule mti pale unamuona Mungu. Yaani Mungu ameumba hii. Mtu asiye na Mungu ambaye hajaingia katika ushirika na Mungu hawezi kuona hivyo. Wewe unaona Mungu ameumba. Amejireveal, inaitwa general revelation. Mungu amejifunua kwa uumbaji wake. Ameumba vitu vya ajabu. Na vitu hivyo unatakiwa ndio kumtukuza Mungu katika hivyo. Yaani hivyo ukiviangalia unamwabudu Mungu. Wangapi hapa mmesoma mambo yanaitwa mfumo wa photosynthesis, uchavushaji? Mnaona hiyo uchavushaji? Haipo kwenye Biblia hiyo. Lakini ni uchavushaji. Yaani ni jinsi ambavyo mimea inavyo. Yaani ile ni Mungu ile, sio shetani ile. Sasa unatakiwa ukiona hiyo ndio mtukuze Mungu, kama najua hii ni kazi ya Mungu. Umwabudu Mungu kama Mungu na kuabudu kwa sababu wewe ndio umetengeneza system ya mimea inavyokuwa, inavyozalishana. Unajua mimi nilikuwa naambia hapa asubuhi, kipindi nilipokuwa nasafiri, nimetumia kama dakika 458 hivi nikiwa naangalia documentary moja ya asili, kuangalia ulimwengu wa milima, ulimwengu wa maji, ulimwengu wa wanyama, ulimwengu wa mimea. Kuna mambo ya ajabu sana unaangalia. Kwa mara ya kwanza nikagundua kwamba eti kumbe kuna majani yanaweza yakala wadudu. Yaani majani yanakula wadudu. Yaani kabisa yako yanawinda majani, yaani limekaa hivi jani huu, alafu mdudu akipita tu kama jani. Katika ulimwengu wa maji Mungu ameumba. Sasa hivi vitu hivi vyote ndio tunamtukuza navyo Mungu. Shida yetu sisi jamani, tunapotafuta kuanza kumwabudu Mungu, tunatafuta kuanza kumwabudu Mungu kwa vitu vya mbinguni. Tunaanza kumuelezea Mungu huko mbinguni kuna wazao 28 wanakuabudu. Anashinda kuelewa, okay, nyinyi mnajuaje? Haleluya. Eh? Yaani unatafuta kwanza kuimagine mbinguni Baba kuna barabara za dhahabu. Nakwambia wewe ngoja kwanza, achana mambo ya huku. Huku umeyaona, lakini mambo nimeyafanya. Eh? Tuna mambo mengi ya kumtukuza Mungu na ya kumwabudu Mungu, na Mungu ametupa hiyo siri, tumefunuliwa, tumemjua yeye.
Dunia hii ina raha. Yaani nakwambia ukiangalia mambo unajisikia zile misisimko. Waingereza wanaita goosebumps. Zinakuja kabisa, unajisikia kuhamasika kwamba tunamwabudu Mungu aliyefanya mambo ya ajabu sana. Alafu na mimi, haleluya, akanifanya nikawa ni sehemu ya uumbaji wake. Hapa Daudi anazungumza, anasema ya kwamba nimeumbwa kwa namna ya ajabu sana. Nitamshukuru Mungu kwa sababu ameniumba kwa namna ya ajabu sana. Anaanza kuangalia, anasema amenitengeneza inward parts, vitu vyangu vya ndani. Wewe ulisha kumtukuza Mungu kwa ajili ya utumbo ulionao tumboni wewe? Yaani kabisa Mungu alivyokutengeneza kwa utumbo, unaangalia mkono tumbo sasa nimeweka tumbo kidogo limekuwa kubwa, lipunguze kidogo kama sio kama la kwangu. Kwa hiyo unamshukuru Mungu kwa muonekano wako. Masikio yako ni ya ajabu sana. Haya ndio mambo ambayo hayawezi yakakufanya mtumishi wa Mungu ukawa disappointed. Eti unakuta mtumishi wa Mungu umekata tamaa, umekata tamaa kweli, unakata tamaa kwa ajili ya nini? I am fearful and wonderful made. Woo! Kwa hiyo umeletwa katika ushirika huu ili uweze kumfahamu Mungu na uweze kujifahamu wewe mwenyewe. Na ibada ya kweli inaanza pale unapokuwa umekwisha kujifahamu wewe. Ni vizuri tunakuja mahali hapa katika kanisa, ni vizuri kuja mahali hapa tukaabudu, tukasifu, tukafanya hivyo. Lakini ngoja nikwambie, ibada yetu haitakiwi kuwa ni tukio. It's not an event. Ibada yetu ni lifestyle. Hallelujah. Kila kitu tukigeuka, tukitembea, tunatakiwa kumpatia Bwana ibada, na ndicho anachokitaka yeye. Lakini tunafikiria kwamba ibada yetu ni baada ya kupigwa kinanda, sauti zikakaa sawa sawa. Na siku hizi inakuwa shida kweli kuimba siku hizi, kwa sababu tumekutana na wataalamu wa sauti hapa, kina majeshi hao. Umetuharibu sana. Majeshi bado wanaimba? Pastor. Wakina nani? Shaddai. Mungu awabariki sana jamani. Yaani mna vipawa. Sasa kuna wengine ambao siku hizi hawana ujasiri wa kuimba kwa sababu wanaona kama sauti zao hazitoki vizuri. Wewe nakwambia hivi, kwa Mungu hakuna sauti inakoroma wala inasinzia. Wewe itoe, msifu Bwana. Tuna waimbaji siku hizi ambao hawaimbi tena. Yaani unaona kama kumbe wanatembeza lips tu, wanaogopa sauti zao. Kuna wakati nimeokoka kuna rafiki yangu mmoja alikuwa yeye ni mjasiri sana. Yaani yeye alikuwa wa kweli anapoimba, yaani makofi na sauti haviendani, lakini uhuru wake, nilikuwa napenda uhuru wake. Yaani nyinyi itabidi mumtafute. Sawa? Akianza Bwana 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 wa majeshi ninaye. Wakati mnaenda huko anawapiga chenga. Bwana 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 wa majeshi ninaye. Okay, tunamfuata. Lakini yeye haonekani kwamba yani yeye amejaa roho. Yeye ndio utapata shida. Sasa siku za leo tunangojea mpaka sauti ikae vizuri, kuna malugha, siku kuna masoprano. Haya mambo ni mazuri sana. Lakini yasikuondolee uhuru wa kufanya ibada ya kumwimbia Bwana. Katika hili mtukuze Bwana, msifu Bwana kwa namna yote, yeye hakuna inayemkera. Sasa sikiliza, akiwa amekupa ile kipawa chenyewe ambacho ni bora zaidi, basi kiweke vizuri, kichochee zaidi. Lakini chao kama kinapinda pinda, naye kichochee hivyo hivyo. Tukuze Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukishamjua Bwana, ingia katika ushirika naye, anakupa kujifahamu wewe, unaanza kujitambua na unaanza kuelewa. Kinachokuja cha pili sasa, ndio unagundua ya kwamba huyu Mungu anayo makusudi ya kutuweka hapa duniani. Kila mmoja wetu anayo majukumu unique, special, na ambayo hakuna mtu mwingine anaweza kayafanya. Sasa haijalishi ukoje, lakini Mungu amekupa majukumu ya kipekee.
Amekupa majukumu ya kipekee, amekupa majukumu maalum, na amekupa majukumu ambayo pengine hakuna mtu mwingine atakayefanya. Anataka wewe ukapata kuyatimiza kwa wakati huu. Sasa je, unajitambua? Je, umechochea? Ndipo neno la Mungu linapokuja kwa Timotheo. Kipindi hiki yeye amepewa huduma ya uchungaji, karama ya uongozi. Anaambiwa ninakuamuru au ninakuagiza uichochee karama hiyo uliopewa. Hakuna mtu yeyote ambaye yupo katika hii dunia ambaye hajapewa karama. Tunapookolewa, kila mmoja amepewa karama. Dunia hii kuna jinsi inavyofanya unaanza kufikiria kwamba tunachukua style ya dunia. Katika style ya dunia hii huwa kuna kuwepo na wachezaji na watazamaji. Kuna wale ambao wanakuja kwenye stage na wale ambao wanaangalia. Huo muundo haupo katika ufalme wa Mungu. Yaani katika ufalme wa Mungu hakuna watazamaji na wachezaji. Wote kama tunatazama tunatazama wote, kama tunacheza tunacheza wote. Sio kama mmeelewa. Kwa hiyo kila mmoja ni mchezaji. Alafu hakuna key player, yaani kwamba yule ni mchezaji wa maana sana kuliko mimi. Maandiko yanazungumza hivi, kitabu kile cha Waefeso sura ya 4. Naomba tufungue pale Waefeso sura ya 4 na ule mstari Waefeso sura ya 4 na mstari wa 7. Lakini kila mmoja wetu, tuseme kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Lakini kila nani? Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mmoja. Yaani ukijitambua kwamba na wewe unaweza ukaitwa kila mmoja, ujue ya kwamba umepewa kipawa, umepewa karama kwa kadiri ya neema ya Kristo Bwana wetu. Yesu si kama watu wa dunia hii. Watu wa dunia hii hata kama anakuwa ni coach au anakuwa ni mentor, anakucoach wewe, walio wengi huwa hawapendi uwafikie, hawapendi uweze kwenda kuwapita. Wakianza kuona unaanza kuwafikia fikia na kuwapita, utashangaa sana, wanaanza kutafuta jinsi yako kukandamiza chini. Kwa hiyo wanakufundisha mpaka hapa tu, yani wanaona huyu sasa nisimpe yote, nikimpa yote huyu atanipita, atapata umaarufu, atapata. Yesu Kristo yeye haleluya, hana insecurity problem, hana hali ya kujisikia kwamba nitazidiwa. Yeye amempatia kila mmoja karama, na anamshukuru Mungu kwa sababu vipawa hivi havitoki kwa wanadamu. Kama leo tu tunakwenda kununua maji, fikiria kama wanadamu walikuwa wanaweza kutoa karama. Yaani leo kuna watu wanakwenda kununua maji, anataka kitu fulani kitokea, anakwenda kununua maji tu, anauza. Yaani maji ya udanganyifu yale wanauziwa, sijui kuna mafuta gani wanauziwa. Hebu fikiria kama wangekuwa wana nafasi ya kutoa karama ya kimungu. Sasa kila mmoja anayo karama, kila mmoja anayo kipawa, na ili tuweze kutimiza kusudi hiyo karama yako uliyopewa. Sasa najua tunapoongea hivi naweza kawa naongea katika lugha ya ujumla sana. Tunapoongea karama, tunapoongea vipawa, mara nyingi katika mazingira yetu ya kanisani huwa tunaongea tu katika karama na vipawa vya kiroho. Kunena kwa lugha, napenda sana kunena kwa lugha. Anakwambia napenda sana. Yaani napenda sana. Oh, namshukuru Mungu kwa ajili ya karama ya kunena kwa lugha. Safi sana. Napenda vipawa vya kukemea pepo. Napenda sana. Yaani kuona kama amefunguliwa mtu. Raha sana, safi, napenda sana hiyo. Sasa zile huduma karama za kiroho tunapenda sana zile. Na ni vitu vizuri. Lakini nataka nikwambie moja ya kitu kingine uweze kuelewa. Kama unaandika, andika chini. Karama za kimwili, yaani karama za kimwili Waita natural gifts zinatoka kwa Mungu. Yaani hiyo usisahau. Usije ukafikiria kwamba ukiwa na karama ya kimwili haitokani na Mungu. Tena unakutana na mlokole anakuambia haya ni mambo ya mwilini, na mambo ya mwilini hayatokani na Mungu. Na ndio maana kwa bahati mbaya sana system ya dunia imeshikiliwa na watu wasio na Mungu. Katika dunia hii, ukienda katika ulimwengu wa michezo, ulimwengu wa uongozi, ulimwengu wa yani umeshikiliwa na watu ambao hawajamjua Mungu. Kwa sababu gani? Watu wanayemjua Mungu wao wameamua kuchochea karama zao za kiroho tu. Hauwakuti katika karama za ulimwengu wa michezo, wakuti kule hawapo. Wewe fikiria kama mtu umeokoka alafu anaona hata kucheka ni makosa mbele za Mungu. Yaani kucheka tu. Rafiki yangu mmoja akanifuata wakati tumefurahi, tumefurahi, tumecheka, tumefurahi, akafuata akasema, nyinyi mbona mnacheka sana, mmeokoka nyie? Yaani fikiria ni aina gani ya udanganyifu ambayo shetani analifunga kanisa. Ndio maana siku za leo watu ambao wana huzuni sana, yaani ukiwaangalia wanaonekana ni wajasiri sana katika vyumba vya maombi. Maombi yetu tunayapenda yale ya kufanya hivi, yale yaani yana ujasiri sana, ni maombi mazuri sana. Lakini wakitoka tu nje hivi wamechoka, na ndio maana wateja wa mafuta, wateja wa maji, wateja wa chumvi, wateja wa masizi, wa magunia ya kila kitu. Huko kote wanatafuta ulinzi, wanatafuta furaha. Ndugu zangu, ukiangalia walio wengi, unajua hawa wanayekwenda kununua sio maji, sio machumvi, usifikiri wamepitia pitia katika hizi. Wako wengi ni jamii ya watu ambao wapo katika jamii zetu hizi. Unajiuliza, jamani, imekuwaje? Sasa Mungu kamwe hajakusudia ya kwamba tuchochee karama za kiroho tu. Hizo karama za kimwili, vipawa vya kimwili ambavyo vinaitwaje? Vipawa si vya uongozi, vipawa si vya kibiashara, vipawa vya michezo, ni vya kimungu. Ukijua tu una kipawa ambacho Mungu amekupa, karama, talent, Mungu anataka aitumie hiyo kuweza kuupanua ufalme wake kule unapokwenda. Shida ni kwamba dini hizi zinatufunga. Watu wengi hapa waliacha michezo kwa sababu walipookoka. Naongea na mtu fulani hapa. Kuna watu hapa waliachana na mambo ya kutafuta uongozi kwa sababu walipookoka. Eh bana, mimi sitaki kabisa mambo haya ya kisiasa, mambo haya ya kiuongozi. Alafu na system ya dunia ikasema ya kwamba usichanganye siasa na maji. Na dini. Havichanganyikani pamoja. Katengeneza philosophy hiyo. Alafu kila siku tunasema ya kwamba Mungu tupatie kiongozi ambaye anatenda haki. Ndugu zangu, hakutakuwa na kiongozi anayetenda haki ambaye hajakutana na Mungu. Tutafunga, tutasema haki, tutasema hakutakutokea. Sasa wewe utakaa, utasubiri mpaka haya ni mambo ya dunia. Mimi siwezi kujihusisha mambo ya dunia. Mimi ni msafiri safiri, ninakwenda nyumbani kwa Baba. Bado upo tu. Miaka 10 bado upo tu. Na hawa watakukandamiza tu, kwambia usichanganye. Mimi ni msafiri safiri. Ngoja nikwambie. Hii dunia sio ya mwanadamu, sio ya shetani. Hii dunia ni ya Mungu. Unapotembea katika hii dunia, ukipita katika barabara, ukipita katika milima, katika mabonde, yani lugha ambayo utakuwa nayo wewe, ambayo unatakiwa kuwa nayo, unasema mali ya Baba, mali ya Baba, mali ya Baba, mali ya Baba. Haleluya! Kwa sababu Mungu ndio amekupa wewe. Yeye ndio muumbaji wa yote. Na kwa kupitia karama zetu, Mungu ndio anataka kwenda kuufikia ulimwengu huu. Sasa nakwambia sasa, kwako wewe ukiwa una karama na au kipawa cha kimwili au cha natural gift and talent, alafu ukawa na karama ya kiroho, oh, wewe unakuwa ni mtu wa natumia ile lugha tu, lakini najua lugha ni lugha tu, ni mtu wa hatari sana. Ni mtu ambaye utakuwa na mguso sana, ni mtu ambaye utafanya tofauti sana. Kwa hiyo shida ni kwamba tumeshindwa kutambua, alafu cha pili tumeacha kuchochea, tunamngojea Bwana arudi. Naye anasema sijamaliza kazi. Before you know, unangojea Bwana Yesu arudi. Shangaa watu wanasema, wanaandika kwenye sema fulani na fulani RIP. Lale kwa amani. Sema, mbona jamaa alikuwa anamngojea Bwana? Amelala, ameenda. Lakini ukifika kule mbinguni ndio unakuja kugundua kuna mambo mangapi ambayo tulikuwa tumepewa kuweza kuya accomplish. Kumbuka Bishop alikuwa anatumia neno hili mara kwa mara, anasema kwamba kule mbinguni tunafurahia kwamba tutakwenda kufutwa machozi. Kwamba mbinguni tutafutwa machozi. Lakini tunafikiria kwamba tutafutwa machozi kwa sababu ya mateso na shida ambayo tumekuwa nazo. Ni kweli itafanyika hivyo. Lakini sehemu kubwa ambayo tutafutwa machozi ni pale ambapo utagundua ni kwa kiasi gani Mungu aliwekeza uwezo, aliwekeza vipawa, aliwekeza nguvu ya wewe kuweza kufanya na uweze kuenjoy katika ulimwengu huu ukiwa na uhuru kabisa pasipokuwa na mashaka. Lakini shetani amekugeuza wewe kuwa punching bag, yani mahali pa kufanyia mazoezi. Akikupiga hivi, oh, akikupiga hivi, oh, unafika umechoka kabisa. Chochea karama ambayo Bwana amekupa. Bwana anakukusudia wewe, kila mmoja wetu mahali hapa aweze kwenda kumtumia. Pasipo wewe ameamua asifanye jambo, anakusubiria. Tofauti ni kwamba tu wewe hautafanya, yuko mwingine atakayeitika, ataelewa siri hii, atafanya. Kwa hiyo hatuna kabisa excuse yoyote. Na vipawa vyetu hivi sisi kwa watu wa kiroho, yeye alihakikisha ya kwamba hakutakuwa na kitu ambacho kitakuzuia. Hakuna kitu. Hebu mwambie jirani yako, you are unstoppable. Yaani wewe hauzuiliki. Uelewe hivyo. Kwa sababu yeye alikwisha ondoa kila kitu ambacho kinaweza kuleta aina yote ya pingamizi. Hebu tusome pale kitabu kile cha Waefeso. Napenda sana Waefeso sura ya 4 pale tulikuwa tunasoma na ule mstari wa 8. Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi: hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Subiri kidogo hapo. Wangapi wanajua kwamba Yesu Kristo alipaa? Tunaamini hivyo. Kuna neno linazungumza hapa, anasema alipopaa juu aliteka mateka. Aliteka mateka, aliteka maana yake nini? Hawa mateka ni kina nani ambaye aliwateka? Alafu akawapa wanadamu vipawa. Ukielewa siri hii, hofu, mashaka, woga na kila aina ya kukata tamaa havitakuwa sehemu yako. Yaani ukijua siri hii na ukaishi katika siri hii, hofu yoyote haitakuwa sehemu yako hata kidogo. Iwe ni hofu ya kifo, iwe ni hofu ya dhiki, iwe ni hofu ya majanga, iwe ni hofu, hakuna kabisa. Mtumishi wa Mungu Paulo alijua siri hii, akasema hakika hakuna kitu chochote kitakachonitenganisha mimi na upendo wa Mungu wangu. Hakuna, hakitakiwepo. Akasema jizitaje, iwe ni mauti, hakuna. Iwe ni dhiki, hakuna. Iwe ni uchi, hakuna. Iwe, yani ni katika kuelewa hii, hakuna kitu kitakacho kuletea shaka na kufadhaika na kuishi maisha ya kushindwa katika ulimwengu. Hakuna. Yesu alipopaa, maandiko yanasema aliteka mateka. Biblia ya Kiingereza inasema he led a host of captives. Akaongoza mateka. Alichokifanya Yesu, Alijua kutokapo na vitu ambavyo vitakuja, nguvu ambazo zitataka kupingana na kipawa chako, zitazuia utendaji wako. Yeye alihakikisha ya kwamba amechukua mateka kabisa. Kazi ya msalaba pale ilijumuisha kuharibu kila aina ya upinzani ambao utakusimamisha wewe. Ndio maana watapingana na wewe, kutatokea upinzani, lakini maandiko yanasema wewe ni kama ile nyumba iliyojengwa juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, dhoruba ikaja, ikapiga kila upande, nyumba hiyo ikasimama. Yaani ni katika kujua kweli hiyo. Kama unampigia Bwana Yesu makofi, piga kabisa ya nguvu, kwa sababu anastahili sifa, anastahili utukufu. Ni katika uelewa huo. Lakini leo tuna jamii ya waaminio ambao wao wamechoka kabisa, wao ndio wanahangaika kabisa. Ukiangalia watu ambao hawajaokoka ni kama wao wanaonekana wanapata raha zaidi. Alafu unakwenda unamwambia, ndugu, nimekuletea habari njema, naona unateseka. Ukiangalia wao ndio wanateseka kweli kweli. Unasema mimi nateseka wewe? Hujalala usiku mzima na unapambana sio na mapepo, usiku vinyamkera. Yaani unajua kuna kweli tuna engage katika spiritual warfare. Lakini yani sisi hatupambani katika nafasi ya kushindwa. Sisi tunapambana katika nafasi ya ushindi. Yaani tumekwisha kushinda. Maana yake nini? Yaani sisi hatutafuti ushindi, isipokuwa tunauthibitisha ushindi. Tuna confirm ushindi. Hofu ya mauti inakuja. Hofu ya mauti hii haina nguvu kwangu. Tuna confirm hivyo. Kuna balaa, balaa hii haina nguvu kwangu. Tuna confirm hivyo. Yesu, kuna wakati Yesu alipokuwa hapa duniani, kuna wakati hali fulani ikamwijia, shetani yupo. Akakiri akasema hivi, mkuu wa anga yupo. Yaani tunaposema hivi haina maana ya kwamba hatujui ya kwamba kuna nguvu za giza, kuna ufalme wa giza, tunajua upo. Yesu akasema mkuu wa anga na jua yupo, lakini aka make this statement, lakini najua ya kwamba hana kitu chochote kwangu. Yaani kwa lugha rahisi, yaani najua ya kwamba hanidai chochote, haniwezi kwa lolote. Oh, haleluya. Eh? Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, hauingii kwa maombi kwa sababu, yaani unajua kuna watu fulani wanafikiria kwamba akikosea tu asipoomba siku hiyo ndo amekwenda, amekwisha. Alafu muombe hiyo ya saa 8 za usiku. Lazima hiyo saa 8 za usiku. Sasa nawaambia kwamba jamani, kuna ndugu ananiambia, kwa nini unapenda kuomba saa 8 za usiku? Asema unajua naomba saa 8 za usiku kwa sababu shetani ndo anafanya kazi saa 8 za usiku. Saa 8 za usiku. Okay. Unajua hii dunia. Huku ikiwa saa 8 za usiku kuna sehemu nyingine ni mchana, kwingine sio ni saa ngapi. Kwa hiyo huyu shetani yani usiku. Mimi napenda kuomba usiku, lakini siombi usiku kwa sababu na attend call, yani na attend wito wa shetani. Napoomba usiku ni kwa sababu ni wakati mzuri wa utulivu kabisa. Lakini sio kwa maana ya kwamba unajua sasa shetani anafanya kazi usiku, lazima mimi niingie usiku. Siwezi kuwa nafanya kazi kwa sababu na mimi sipo kureact jinsi shetani anafanya kazi. Mimi naishi kutokana na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya katika maisha yangu. Oh, hallelujah. Kwa hiyo unakwenda kumpelekea mtu habari njema, yeye anakuuliza habari njema hizo, yani akiangalia umechoka, uso wako umekunjamana, eh? Alafu unamwambia nimekuja nafikiri nataka nikusaidie, naona unateseka. Yani anafikiri kabisa, eh? Naomi ananiambia, Naomi mke wangu ananiambia yeye alipokuwa ameokoka akampeleka baba yake, baba mkwe wangu, kanisani kwa mara ya kwanza kabisa. Sasa baba yake alikuwa ni mzee mmoja ambaye yeye anajua kufanya biashara, anajua yani kutengeneza hela. Yeye anajua maisha kutengeneza hela tu, ndio mambo anayowaza hayo. Kwa hiyo basi akaona binti yake amepata bahati mbaya ameokoka. Binti mpendwa anayempenda, alafu amepata bahati mbaya ya kuokoka. Akasema ngoja tuongozane twende, mnakwenda wapi? Akasema akaenda naye kanisani. Alipoenda kanisani akafika kwenye ile kanisa akakuta ni kanisa, makanisa yetu unajua tuna makanisa yale kwenda kuna kuta mahali ambapo wanakalia kwenye miti miti hivi na vumbi kila mahali.
Mzee akaingia kule ndani, wakati wazee ndio wale ambao wanaendesha Corolla. Mnakumbuka Corolla yenyewe? Mlikuwa kwenye Corolla wakati ule. Haleluya. Kwa hiyo mzee akafika pale, mzee watu akaenda akakaa nyuma kabisa. Kilichotokea anachokiangalia pale, akaona watu wamejifunga vibwebwe. Unajua maombi yetu tumefunga vibwebwe, panga na kulia na kuomboleza na kufanya nini. Sasa sikwambii kwamba haya ni mambo mabaya, ila unatakiwa kuyafanya kwa uelewa. Sasa mzee huyu ambaye baadaye alimaliza mwendo wa kukutana na Yesu Kristo, cha kwanza kabisa yeye anakaa pale anawaza jinsi gani ambavyo hawa watu wanalia na shida, ni kwa jinsi gani ambavyo huyu mchungaji ana mkakati wa kuwasaidia. Kwa hiyo wakati wao wanatafuta yeye asaidike, yeye anatafuta hawa watasaidiwaje. Kwa hiyo walipotoka pale wamekwenda ofisini na mchungaji, ndio amekaa pale mzee wa watu, mzee wa Kinyakyusa amekaa na upara kabisa na ametulia pale, anamwambia mchungaji kwa lafudhi ya Kinyakyusa, mnafanyaje kuweza kuwasaidia hawa wanalia kwa shida hivi? Oh. Kuna wakati ndivyo tunavyoonekana hivyo, kwa sababu tunaomba mambo ambayo Bwana amekwisha kufanya. Yaani hata yeye mwenyewe kuna wakati ambao anasema jamani, sasa hapa hebu endelee mambo mengine, hao acheni huko kwanza huko. Kwa sababu wanaomba mambo ambayo wamekwisha kuyafanya, wanaomba mambo ambayo wamekwisha hivi nani ambaye leo hii eti bado anaamini ameokoka, amemjua Yesu Kristo, eti bado analaana? Nani anaamini hivyo? Yaani kwa nini uamini hivyo? Kwa nini uwe ugeuke kuwa mteja wa kuondoa laana? Yaani wewe umeshajua Yesu amemaliza kitu gani pale msalabani, mtu wa Mungu. Alafu bado eti unaamini tu nina laana. Ukipata pancha ya gari ni laana. Eti unajua mimi nafikiri na laana nipata pancha ya gari. Na fishi tena nitafuta. Jana mtoto wangu amepata mafua, nafikiri kuna balaa, kuna laana. Basi na wale wahudumu wajanja wajanja wale ambao wanajiita wachungaji matapeli wale, wakagundua kuna mradi, tena ni mradi mzuri kweli kweli. Huo mradi wa laana unawanufaisha kweli kweli. Wakakubaliana na viwanda na kila mahali, jamani, tumegundua dili, tengenezeni, fatueni maji, fatueni mafuta, fatueni. Hao watu wanataka kuondoa laana huku. Leo watu wanatajirika sana kwa sababu ya ujinga wa eneo moja tu. Wanaamini wameokoka lakini wana laana. Wameokoka lakini bado wao wanahitaji kufunguliwa. Shetani bado anaweza kuwatesa wao. Ndugu zangu, unafikiri unawezaje kuweka tofauti katika dunia hii kama unaishi katika uelewa huo? Haiwezekani. Na wanajua na wanaelewa ya kwamba wewe haufanyi tofauti. Wanaelewa. Na ukianza kufanya tofauti haijifichi, inaonekana. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume tutasoma pale, ikiwa naelekea kumaliza sasa. Naona masaa yangu matatu yanaisha. Matendo ya Mitume sura ya 17. Oh, napenda hii. Na ule mstari wa 6. Tunakutana na habari hapa very exciting. Wanajua kama unafanya tofauti na dunia wanajua kukupatia feedback, Wanakupatia mrejesho. Mwambie jirani yako wanajua wanaweza kukupa mrejesho. Siku hizi wapendwa wenyewe mmeokoka sana, sauti zenu hazisikiki kabisa. Au mnaongea kiroho? Sura ya 17 mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: na walipowakosa, walipomkosa nani? Mkosa Paulo hapa na Sila, walikuwa wamekwenda katika mji mmoja unaitwa Thesalonike kwa ajili ya kazi ya utumishi, walikuwa wanazichochea karama zao. Na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema, watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Wanajua kama tunafanya tofauti, wanajua kama tumeungana nao, wanajua. Hapa hawa watu wa Thesalonike, Wayahudi wale waliokuwa Thesalonike wakati ule, ambao walikuwa wanapingana na kazi ya Mungu, waliokuwa wanapingana na vipawa vya Mungu, walijua kabisa Paulo na Sila wamepindua ulimwengu.
Wamepindua. Hawa watu wamechochea karama zao. Hawa watu wamefanya kazi, wamepindua ulimwengu wao. Na wao ndio wanapiga kelele hawa. Wanasema wamefika na huku pia. Mungu anataka maisha yetu yawe na maisha yenye mguso kila mahali tunapokuwa. Katika kila ulimwengu tuliopo, Mungu anataka maisha yetu yawe yenye mguso. Wakikuona wasikuone kama ni goigoi, ila wakuone kama ni tishio kwa ulimwengu wao. Wanabaki na option mbili tu, kukimbia au kukujoin. Oh, hallelujah. Wakimbie au wakujoin. Paulo na Sila wamekwenda huko Thesalonike, wamekwenda kule, maandiko yanasema tena walichokuwa wanakifanya Paulo na Sila kule Thesalonike, walikuwa wanakwenda kwenye masinagogi ya watu. Watu wa dini ni watu wabaya sana. Watu wa dini, yani kuna watu wenye dini ambao hawajakutana na Kristo, ni watu hatari sana. Na siku za leo wapo katika jamii ya walokole wengi sana. Yani ambao wapo kwenye dini hii lakini hawajakutana na Kristo. Wengi tu. Sasa Wayahudi hawa walikuwa ni watu wa namna hiyo. Ni watu wenye dini yao lakini hawajakutana na Kristo. Paulo alichokuwa anakifanya pale, Paulo hakwenda maandiko hayasemi kama alikuwa anawapiga power, kwamba Paulo naye akawapiga power wakaanguka. Maandiko yanasema kwamba Paulo alichokuwa anakifanya, alikuwa na kazi moja kubwa sana. Alikuwa anawathibitishia ya kwamba yule ambaye mnyinyi mnajua kama ni mwanadamu ambaye anaitwa Yesu, yule ni Masihi. Yule ni Masihi. Alafu yule Yesu alikufa. Alafu yule Yesu akafufuka. Alafu mimi ambaye nilikuwa napingana na njia hiyo, leo nimekuwa balozi wa njia hiyo. That was the message. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe. Na akasema ya kwamba na jinsi ambavyo huyu Yesu nimekutana naye mimi, ambaye amenifanya nimekuwa ni mjumbe wa njia hiyo, anataka na ninyi muweze kuungana, muingie mkutana naye ili muwe katika njia hii. Wakati fulani wakamwangalia Paulo wakiwa wamemfunga, wamemkamata. Paulo alikuwa na laana sana, alikuwa anakamatwa, anapigwa, alikuwa na laana kweli. Paulo alikuwa na laana sana. Paulo anahitaji ukombozi. Akaambia wanamkamata, wanampiga mijeledi. Amini, wanampiga amfungwa minyororo. Laana kweli Paulo. Tupa gerezani. Mtu wa Mungu anatupa gerezani. Laana kweli Paulo. Anahitaji ukombozi, anahitaji maji. Anahitaji mafuta. Wakiwa wamemfunga namna hii, wamemsimamisha mbele ya baraza, Paulo amefunga minyororo. Akawathibitishia Yesu Kristo kama ndio Masihi. Akawathibitishia kama alikufa na akafufuka. Yale maneno yakawaingia, wakamwambia, wewe unataka na sisi tuwe kama wewe? Akasema, hakika nataka nyie wote muwe kama mimi, isipokuwa tu hii minyororo. Haleluya. Haleluya. Hawa ndio watu ambao wanaifanya kazi ya Mungu. Ni watu ambao walichochea karama zao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tumeitwa tuende katika ulimwengu, tukaupindua ulimwengu, na tutaupindua ulimwengu kama tutaelewa karama zetu na tutazichochea, zitawaka moto kabisa. Zitakuwa ni moto unayong'aa. Oh, haleluya. Tulikuwa na hizi nyimbo wakati ule tunaimba, mimi ni nuru ndogo lakini itangaza, ini itangaza, tangaza. Ndio hivyo tunasema, nilikuwa naambia wakati tuna uhuru wetu wa kuimba, si nyinyi kina Shaddai shauri yenu bwana. Mimi ni nuru ndogo lakini itangaza, tangaza, tangaza duniani. Na kwa Kiingereza wakasema hivi, this little light of mine, I wanna let it shine. This little light of mine, I wanna let it shine. This little light of mine, I wanna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Eh? This little light of mine, oh yeah, I wanna let it shine. This little light of mine, I wanna let it shine. Oh yeah. This little light of mine, I wanna let it shine, let it shine, let it shine, let it shine. Yaani mimi ni nuru ndogo, Lakini nitaiangaze, itaangaza. Inaonekana ni ndogo, lakini nataka kuangaza hii, iangaze, iangaze, iangaze kila mahali. Iangaze katika ulimwengu wa michezo, iangaze katika siasa, iangaze katika biashara, iangaze katika ujirani wangu, iangaze kila mahali, iangaze katika mfumo wa kielimu, iangaze kila mahali. Hii ni nuru yangu. Itaangaza, italeta tofauti. Nimeijua nuru yangu. Maandiko yanasema wewe ni nuru ya dunia na wewe ni chumvi ya ulimwengu. Sio nuru ya nyumbani kwako tu, sio chumvi ya nyumbani kwako tu, ya dunia. Tunatakiwa kuleta ladha, maisha yalete ladha, nuru ionekane, watu wamuone Kristo. Tusimame. Oh, hallelujah. Sijajua ni kwa kiasi gani ambavyo wewe unaishi katika hii dunia na umekuwa na mashaka, mashaka, mashaka. Hujui ufanye nini? Umetafuta cha kufanya, unaona kama huna. Umebaki na kazi moja tu ya kwamba unamngojea Yesu arudi uende mbinguni. Ndugu yangu, nataka nikuthibitishie pasipo mashaka yoyote. Cha kwanza, nitasema na nitasema tena na nitasema tena na nitasema tena na nitasema tena. Wokovu sio dini. Na nitarudia tena. Yaani sio mambo ambayo tunatafuta kuyaelewa elewa kwa akili zetu na kwa ufahamu wetu na kujaribu kuyaigiliza igiliza, sio hivyo. Wokovu ni ushirika ulio hai na Mungu aliyo hai. Na unapokuwa umeokoka, hauhitaji mtu akwambie umeokoka. Unajua na unajua na unaelewa ya kwamba wewe umeokoka. Cha pili, tuko duniani kwa makusudi na Mungu ametuacha hapa. Wewe nikwambie hatutaondoka. Kama kuna kitu ambacho, acha hofu, acha woga. Kuna watu ambao siku za leo wanatafuta, yani maombi yao ni kuzuia wasife. Ndio maombi yao hayo. Wanapambana ili wasife. Tunatafuta tusife, maombi ya kutafuta. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja, watu wa Mungu hatufi. Hivi tunasoma Biblia gani hiyo? Maandiko yanasema hivi, mtu akiniamini mimi, Yesu Kristo wakati anaongea baada ya kumfufua Lazaro kule, wakati kabla kumfufua Lazaro kule, anaongea, anawaambia yule Mariam na Martha, anasema unajua mtu akiniamini mimi ajapo ishi, I mean, hata kufa ataishi, ajapo kufa atakuwa anaishi. Yaani ni mahesabu ambayo mtu akiroho anataka kuyaelewa hayo. Kwa hiyo achana na mambo ya kutafuta kupambana, kutafuta mafuta ya kuzuia kifo. Hatufi tena. Tukiwa ndani ya Kristo hatufi tena. Tuna transition tu. Na siku nikiondoka hapa duniani, watu wa Mungu, najua katika hali ya kibinadamu mtanimisi, lakini yani msiomboleze, kwa sababu mimi nitakuwa yani tayari ni transition tu, yani naongojea kama nimebaki naongojea upande wa pili. Hivyo tu inakuwa. Maandiko yanazungumza kitabu kile cha Waebrania sura ya 12 inasema tumezungukwa na cloud of witnesses, na wingu la mashahidi waliotutangulia, wale wamepiga vita, wanashuhudia pamoja nasi ya kwamba tunafanya sawa sawa na wito wetu, unafanya sawa sawa na wito wetu. Basi tujibidishe jamani kufanya, kwa sababu watu wanatushangilia tunavyofanya mashahidi hawa. Hakuna sababu ya kuishi maisha ya hofu. Fan into flame. Chochea karama yako, ishi kwa uhuru, achana maisha ya woga, achana na hofu, kwa sababu huyu Mungu mwenyewe sio tu kama aliamua kutuokoa sisi akatuacha. Kitabu kile cha Wafilipi na ile sura ya 2 mstari wa 13 anasema yeye ndio anayetenda kazi pamoja nasi katika kutenda kwetu, katika kutaka kwetu. Yaani yuko na sisi, sio kama atafanya, ila anatembea nasi. Mitazamo ya kidini itakufanya utaanza kuwaza pengine, hii labda kuna tatizo hapa, haiwezekani. Mwambie jirani yako ni wewe. Anaongea juu ya wewe, anatenda kazi na wewe katika kutaka. Unapoanza kuwaza Wewe cha kuhakikisha cha makini tu, najua mafundisho haya yamefundishwa sana hapa Word Alive, najua sina mashaka na hilo kwamba ni kujua tu mapenzi ya Mungu ni yapi. Na mapenzi ya Mungu ni kile neno la Mungu linalosema. Achana na mimi, achana na mimi. Yaani neno la Mungu lasema nini juu yako wewe? Leo tuna mafundi ambao wamefunga Biblia. Hawataki kufungua Biblia wafundishe neno la Mungu. Wanafundisha ndoto zao, wanafundisha mambo ya ukoo wao. Hivi wewe kusha kusikia wapi katika neno la Mungu eti kuna habari ya kurudishwa nyota? Usha kusikia wapi? Eti Paulo naye akaenda kule Thesalonike akawarudishia nyota zao zilizokuwa zimeibwa. Nyota imeibwa. Haya ni mafundisho gani? Maandiko yanazungumza nyakati za mwisho yatakuja mafundisho. Haya ni mafundisho ya kishetani yanaitwa. Yanakuweka wewe katika level ya kwamba bado unatafuta, bado una shida. Ninajisikia kutia hamasa mtu wa Mungu uliko mahali hapa. Uichochee karama yako, utembee katika uhuru wa wokovu. Yaani kama kuna kitu anakitamani, nimeshakaa na watu, nimewafundisha jinsi gani ambavyo Yesu Kristo amefanya, amemaliza ile kazi ya msalaba, jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuishi maisha ya uhuru, wakasikiliza, wakasikiliza, alafu kesho unasikia kwamba amekuwa mteja wa maji, amekuwa mteja wa mafuta. Yesu akatawale kupitia wewe. Yesu akaokoe kupitia wewe. Alete badiliko kupitia wewe. Kila mahali utakapokwenda, yeye akalete badiliko. Unatawala, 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 tawala. Yesu unatawala, unatawala.